Mtoto wetu, kijana wetu Solomon Itunda, kwa tumeishi naye vizuri sana hapa Mkwajuni na wazee wa mila alitutambua vizuri. Aliwahi kutuita mara nyingi, ametuita kwenye ofisi yake tukabadilishana mawazo kama mtoto wetu. Tunashukuru sana sana sana, na tunamuomba huyu mkuu wa wilaya mpya, iwapo kama atakuwa amefata nyayo za Itunda, basi naye tutakuwa naye vizuri na tutaendelea kumwombea.
Mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara. Kuna mtu mmoja amezungumza hapa akasema siku ya leo ni siku ngumu sana kwa mtu anayeaga. Ni kweli kabisa. Mimi kama mwakilishi wa wafanyabiashara tumeshirikiana sana na Mheshimiwa Itunda, na mtu wa kwanza kumpelekea malalamiko kwa niaba ya wafanyabiashara nilikuwa mimi, lakini ametupa ushirikiano mkubwa sana, na wakati hii lami imejengwa mpaka pale kituo cha polisi, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumpelekea hoja ya kujenga walao wanaita mbavu za mbwa kwa ajili ya kupunguza ajali. Si hilo tu, tumempelekea changamoto nyingi za kibiashara, amezitatua kwa wakati. Jamani, tumpigie makofi Mheshimiwa Itunda. Katika hali sio ya kawaida, nilipokuwa nimepata ujumbe kwamba Mheshimiwa Itunda anaondoka Songwe anaenda wilaya ya Mbeya, nilishtuka. Hata mimi mwenyewe sikumpigia simu kwamba mheshimiwa vipi, lakini nilijua kwa sababu ni utaratibu wa serikali yetu na hasa kwa kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais, ni utaratibu wake, basi hatuwezi kupinga. Lakini kama tungeweza kupiga kura, tungepewa nafasi ya kupiga kura kwamba sasa, hebu mnatakaje? Mnataka aondoke au mnataka aendelee kuwepo? Nafikiri wengi hapa tungepiga kura kwamba aendelee kuwepo, si ndio jamani? Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeishi naye vizuri Mheshimiwa Itunda, na nina matarajio makubwa kwamba tutaishi vizuri na Mheshimiwa mkuu mpya wa wilaya Mheshimiwa Fadhili. Mheshimiwa Fadhili, sisi ni wafanyabiashara wenye maokoto madogo madogo, wenye changamoto nyingi. Huenda tukafika ofisini kwako mara nyingi, lakini tunakuomba usituchoke. Nia yetu tunahitaji kuwa na mahusiano mema na wewe, lakini tunapoleta changamoto zetu za kibiashara, basi uweze kuzitatua. Ninakuahidi kwamba tutakupa ushirikiano wa kutosha.
Shukuru mkuu wa wilaya unayeondoka Solomon Itunda kwa ushirikiano ambao ametupatia kama viongozi wa dini. Wakati mwingine unapokuwa na jambo la kusema na viongozi wa dini hutuita na tulifika kwenye mstari kutoa ushirikiano. Tunaahidi hata kwa mkuu wa wilaya ambaye amefika Fadhili, tutakupa ushirikiano kama tulivyompa Solomon Itunda. Kwa kile ambacho tunataka kusema na viongozi wa dini, tupo tayari kutoa ushirikiano, lakini pia kuomba amani kwa ajili ya wilaya yetu. Tunazidi kuombea sana kwa kwenda unapokuwepo katika wilaya hii au katika mkoa wa Songwe, katika wilaya ya Songwe, tutakupa ushirikiano. Lakini sema neno kwa ajili ya Solomon Itunda, unatoka hapa mkoa wilaya ya Songwe unaenda Mbeya, tutakuombea sana kwa Mungu. Sulemani wakati mwingine, wakati amepewa ufalme wa kutawala, alisema Mungu ampe hekima. Naamini mtakuombea na Mungu akupe hekima wewe pamoja na baba zako nalo na aliyekuja, omba sana hekima ya kimungu ili kwenye maamuzi yako na kwenye utendaji wako wa kazi, basi Mungu akujalie. Kama viongozi tuko tayari kushirikiana na wewe pamoja kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Songwe.
Kwa niaba ya Wanasongwe tuliopo hapa, mimi nakushukuru sana kwanza mdogo wangu au mwanangu Solomon J. Itunda, ambaye kwa bahati nzuri mimi nilipata bahati ya kuishi kwenu ulikozaliwa Lushoto, mkoa wa Tanga, miaka ya 65 nikiwa katibu mtendaji katika ofisi ya tano ya wilaya ya Lushoto. Najua mpaka kwenu kule Mlalo ulikozaliwa. Kwa hiyo ulipofika tulisalimiana Kisambaa, nikasema honga maundo, ukajibu, nikajua kweli huyu ni Msambaa mwenzangu. Kusema kweli ninamshukuru sana ndugu Itunda, niseme kweli kwa dhati na yakini, hakutuacha mbali eti kwa sababu sisi ni Waislamu. Alitushirikisha na wenzangu viongozi wa dini wa Kikristo, tukawa kitu kimoja. Kwa hiyo kila tulipokutana tulikuwa tunakutana kwa ajili ya kuombea amani na salama mapambano yaliyopo katika dunia hii ya Tanzania, ambayo Mheshimiwa Solomon Itunda kwa upande wako ulikuwa unachezea wilaya ya Songwe. Ulitukutanisha na wenzangu tukawa kitu kimoja, hakuna ubaguzi wa namna yoyote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na huruma zake akubariki, na huko unakokwenda akakukunjulie rehema zake, ukaishi na watu vizuri kama ulivyoishi na watu hapa. Amina ya Rabbil Alamin, amina.
Naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya uongozi wa kampuni ya Shanta Mining niweze kukaribisha sana sana katika wilaya yetu ya Songwe, lakini hususan katika mgodi wetu wa New Luika. Najua kwa sababu ya muda siwezi kusema sana, lakini wakati utakaofaa basi sisi pamoja na timu yetu ya Shanta tutafika ofisini kwako ili tuweze kukujuza zaidi juu ya nini tunafanya katika mkoa wetu wa Songwe kama wadau wakubwa katika sekta ya madini. Kwa karibu sana mheshimiwa. Lakini pili, kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya anayeondoka ndugu yangu Itunda, kama alivyotangulia kusema mheshimiwa mbunge pale, ukweli wa Mungu kabisa, kama mimi binafsi ningepewa fursa ya kusema katika wakuu wa wilaya ambao wameshawahi kutuongoza hapa Songwe, labda utoe max, basi mimi binafsi kwa ukweli wa Mungu Mheshimiwa Itunda ningempatia 100%. Kwa kweli sisi kama kampuni ya Shanta hatumdai chochote Mheshimiwa Itunda, kwa maana ya ushirikiano aliotupatia wakati wote wa uongozi wake akiwa hapa ulikuwa ni wa kutukuka na kuheshimika sana. Kwa hiyo ninaamini kabisa sisi kama kampuni ya Shanta tuko tayari kufanya kazi na Mheshimiwa mkuu wa wilaya mpya, na tunaahidi kutoa ushirikiano ule ule tuliotoa kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya anayeondoka.
Sisi ni familia ya wachimbaji ambayo tumeishi vizuri sana na Bwana Solomon Itunda, lakini kwa machache kabisa, labda nikupe mwongozo au nikuelekeze njia inayotoka Mkwajuni kwenda Saza. Iko hapa, inatoka inaenda hivi. Huu mji wa Mkwajuni na Wasaza ilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Huku palikuwa panajulikana watu wa serikali na wachama ni huko, kule kulikuwa ni wachimbaji. Gari ya polisi ilikuwa ikitoka hapa, wanavaa yale mahelmet kwa sababu wanajua wakifika Saza chochote kinatokea. Lakini leo hii tunaitwa saa 7 mchana, tunaacha kazi zetu tunakuja kuhudhuria hapa. Kuna kitu katikati hapo, na ninafikiri ni jambo tu la kujifunza kati yetu wote sisi pamoja na uongozi na nini, kwamba sasa Songwe imeimarika na tumekuwa kitu kimoja. Tujipongeze kwa makofi kwanza. Wachimbaji, wafanyakazi wa serikali, watumishi wa umma, wafanyabiashara, wafugaji, wakulima, tumekuwa kitu kimoja, na aliyetuunganisha jamani ni Bwana Solomon Itunda, au ni uongo jamani? Kuna watu walikuwa wameshawahi kuingia hili jengo hapa kabla Solomon Itunda, aninyoshee mtu mkono hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya mpya, mimi nimeshaingia hapa sasa karibu mara ya 4 eneo hili, lakini kwa kuwa wilaya iliyopita tulikuwa tunaona kama kituo cha polisi hapa. Sasa ni maneno magumu, lakini ni 1 jumlisha 1 ni 11. Kwa hiyo naomba tu ung'amue hivyo vitu kwamba ushirikishwaji wake ndio umefanya leo Songwe imetulia. Amekuwa anatushirikisha kwenye kila jambo. Mimi binafsi kama kiongozi wa wachimbaji wa SGF nikimwakilisha pia mwenyekiti wa wachimbaji wa mkoa Bwana Shadrack Abraham, kwa mara ya kwanza kwenye migogoro tulikuwa tunaitwa kwenye kamati ya ulinzi na usalama.
kitu ambacho hakiwezekani sehemu yoyote. Sasa hivi na miaka 52 sijawahi kukutana na kitu kama hicho, lakini kwa ajili ya ushirikishwaji alikuwa anatuita, tunasolve mambo na Saza ipo salama. Anakuachia Saza ikiwa salama na kuomba uikamate na twende salama. Karibu sana bwana Fadhili. Bwana Itunda, kwa familia ya wachimbaji hakuna mtu aliyepokea hili jambo kwa wepesi. Nafikiri Bwana Mulugu alisema pale mkeka ulivyotoka, nafikiri simu yangu uliona iliita sana, ukanitumia message, tulia, mambo yatakaa sawa. Naamini busara zako zitaishi. Mbeya sio mbali na Mkwajuni. Nakumbuka tumekuwa tukifanya vitu ambavyo tuna include Mbeya, Chunya na Songwe. Tulianza kubondi vitu, yani vitu wakuu wa wilaya wanakuja hapa wanakuwa wawili, wanaunganisha wilaya zote mbili. Kwa hiyo naomba hilo likaendelezwe, lakini usituchoke tukiwa tunahitaji ushauri na nini, tutakupigia simu, tutakuomba ushauri pagumu, tutakwambia bwana, tunaomba upalegeze, hata kwa kutumia simu ukiwa huko huko. Sisi tunakushukuru sana. Familia ya wachimbaji haina deni na wewe, umetuacha tuna furaha, umetuachia utajiri, tuna leseni 19 sasa hivi tunaenda kuwa matajiri, tunaenda kupiga noti kwa kifupi. Tunakushukuru sana na kusaluti. Asante sana.